Delick kashaamini kwamba bwana Sahili atakuwa ni mchawi, yani kamloga dada yake Belinda. Sasa kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu, nisaidie kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video, kisha subscribe na weka maoni yako, unifuatilia lamination kutoka kwa Sahili ukiwa sehemu gani. Tukumetisha kinoma noma, tukumetisha kinoma noma. Sasa uchambuzi wa leo nimekuja tuziangazie sini mbili tu ambazo tunaenda kuziangazia kwenye uchambuzi wa leo. Sasa tunaona kwa upande wa Sahili ni mtu ambaye anajitoa sana, yani ni mtu ambaye anajitoa sana. Ninaweza nikasema kwamba naweza nikamuita chizi fresh, yani ni mtu ambaye yuko fresh kabisa, wala ana makuna mtu, japokuwa kuna mitikati za hapa na pale zinajitokeza anafanyiwa, lakini haonyeshi kujali yani. Kwa upande wa Belinda ni ameridhia ni vyovyote vile, yani ajali ni hali gani ambayo Sahili yuko nayo, lakini tunaona kwa upande wa Belinda naye yuko bega kwa bega na Sahili kuhakikisha kuwa wanafika mbali kwenye mapenzi yao. Sasa tunaona Belinda kaamua kujitoa, yani kampenda na Sahili ile kinoma, yani anampenda yani mpaka inafikia hatua Delick anashangaa kwamba huyu Sahili huyu atakuwa ni mchawi, yani atakuwa amemloga dada yake, kwa maana dada yake kufikia hatua mpaka kupenda mtu ambaye yuko staili kama hiyo, maana ni kitu ambacho ni kigumu sana, ambacho kimempelekea Delick kuweza kuhisi kwamba atakuwa Sahili amemloga Belinda, ukizingatia yule babu yake yule. Sasa ni maneno ambayo Delick alikuwa akiyazungumza kwamba ukimwangalia yule babu yake na Sahili yule, macho yake yale sio kawaida. Mimi na imani ama nahisi kabisa kwamba Sahili atakuwa amemloga dada yangu, lakini yote kwa yote haya ni makisio tu ambayo Delick anajaribu kuyawaza kulingana na situation iliyopo kati ya Sahili pamoja na Belinda. Kwa maana Belinda hawezi ukamwambia kitu kwa Sahili akakuelewa, yani kiujumla hauwezi ukamtenganisha na Sahili kwa chochote kile. Hichi ni kitu ambacho tunakiona kinaendelea na kipo kwa upande wa Sahili pamoja na Belinda. Sasa tukija upande mwingine ni upande wa Delick. Sasa hichi ni kitu ambacho ukaribu wa Sahili pamoja na Belinda ni kitu ambacho kinamuumiza sana Delick, na hataki kuona hichi kitu. Yeye anaona kama ndugu yake anamdhalilisha hivi. Sasa hichi ni kitu ambacho nakiona kwa Delick kashaki master, yani ndo kitu ambacho anaona kama kwamba dada yake anawadhalilisha, ni kwa nini atoke na mtu kama yule, yani mtu kama Sahili. Sasa baada ya muda kidogo tunaona mipango ambayo Delick anaipanga, anawapanga washikaji zake kwamba inabidi wamtafute Sahili waweze kumpiga. Sasa hichi ni kitu ambacho tunaona kwamba Delick amejaribu kuwatafuta washikaji zake na wakaweza kukubaliana nao kwamba inabidi wamuonyeshe adabu, kwa maana inaonekana kwamba hana adabu. Basi Delick anachokiamini kwamba huenda akifanya hicho kitu ambacho anakwenda kukifanya, basi ndo takuwa ni atavunja ukaribu wa Sahili pamoja na Belinda, kwa maana Sahili ataogopa kwamba akiwa karibu na Belinda basi anaweza akamkuta kama aliyomkuta ambayo Delick anataka kumfanyia Sahili. Hichi ni kitu ambacho kipo na kinaweza kikatokea kwa upande wa Sahili. Asipokuwa makini, basi anaweza kujikuta kuwa anakuwa anaweka distance mwenyewe, yani anaweka distance kwa Belinda. Ni kitu ambacho hata Belinda mwenyewe atakuja kujiuliza kwamba why, kwa nini Sahili siku hizi kabadilika, yani hahitaji ukaribu wowote ule kati yake pamoja na Belinda. Na hichi ni kitu ambacho Delick anakwenda kukifanya bila kuangalia upande wa pili kwamba anakwenda kumfanya ndugu yake kuwa mpweke, kwa maana.
Mtu ambaye naona anamsave ama mtu ambaye naona yuko na ukaribu naye ni Sahili, yani hajali lolote lile. Unajua wote wamevumiliana kwenye hali ambazo wako nazo. Ukizingatia hali ambayo yuko nayo Belinda na hali ambayo yuko nayo Sahili, lakini ni watu ambao tunaona kwamba wameliziana, wanaelewana, hamna utofauti kati yao. Yani wao wanajiona kwamba ni watu ambao wapo kawaida hivi. Lakini sasa kwa upande wa Derick anachokosea yeye, hichi kitu akiangalii ama akitazami, atazami kwa upande wa pili kujua kwamba mbona watu wako hivi, lakini bado wanaonyesha kwamba wanao upendo wa dhati, yani wanavumiliana kwenye shida na raha, yani wanavumiliana kwenye shida ambazo wako nazo hizo, lakini bado wanaendelea kusurvive. Hichi ni kitu ambacho Derick akioni, afikirii kwamba kwa sasa hivi ni ngumu sana kwa upande wa Belinda kuweza kupata mwanaume ambaye atakuja kumtolea posa kama ilivyokuwa hapo mwanzo, kwa maana haangalii ni hali gani ambayo dada yake yuko nayo. Yani mwenyewe kitu ambacho anaangalia kutokuzalilishwa na mtu ambaye anaonekana kama ni chizichizi ambaye ni Sahili. Hichi ni kitu ambacho anakiona pasipokuona upande wa pili kwa dada yake kwamba kwa dada yake ana mapungufu gani. Hicho ni kitu ambacho Derick inabidi akae chini kwa umakini kabisa, afikirie ama tafakari, maana unaambiwa tafakari kabla ya kutenda. Sasa Derick mwenyewe anakurupuka, ni sijui anakurupukia nini. Anyway, tutafahamu kweli kinaga ubaga nini ambacho kinamfanya Derick aonekane kuwa ni mtu ambaye hataki ukaribu wa Sahili pamoja na Belinda. Lakini yote kwa yote tutayafahamu kwenye next episode zinazofuatia. Kikubwa na point ya msingi, hakikisha una subscribe kwenye Simulizi Plus ili mtu wa kwanza ya kupata video zetu punde tutakapokuwa tuna post video mpya hapo kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Hii ni Simulizi Plus, channel pekee ambayo tunatoa review, final review kwa baadhi ya sini ambazo unakuta zina utata, tunakuja hapa tunazichambua sisi kama Simulizi Plus. Thank you for watching this video, tukutane kwenye video nyingine tena inayofuatia. Hii ni lamination inatoka, inapatikana pale kwenye channel ya Sahili Mahil hapa hapa mjini YouTube. Thank you for watching this video. Tukutane kwenye video nyingine tena inayofuatia. Bye bye.